Naam, karibu mtazamaji wa Channel 10 Plus, na sasa ni wasaa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa, tukianzia huko visiwani Pemba ambapo mamia ya vijana na wanamichezo kutoka Pemba zote za wilaya ya Wete wamejumuika katika uwanja wa Mtambwe kushuhudia uzinduzi wa Kombe la Amani, mashindano yanayolenga kuimarisha umoja na kuweka vijana katika misingi ya heshima na maelewano kupitia michezo. Taarifa zaidi kutoka Pemba inafafanua.
Akitoa nasaha zake wakati wa uzinduzi wa michuano hiyo, afisa mdhamini Tume ya Mipango Pemba Hamisi Isa Mohamed amesema mashindano hayo ni jukwaa la kukutanisha vijana si kwa ajili ya kushindana tu, bali kujifunza thamani ya amani na kujitambua kupitia nidhamu ya michezo.
Kwa nini niwaambie hivyo? Miongoni mwa malengo yake ni kukuza vipaji vya wana michezo. Anataka aitizame michezo kama ni sehemu ya ajira. Ili ukuze michezo kwanza unafanya nini? Ni kujenga viwanja. Mpango wake wa ujenzi wa viwanja vya michezo.
Wilaya Wete sisi tayari eneo lishapimwa pale Pandani kwa ajili ya kujengewa kiwanja kikubwa, tena tunasema kiwanja chenye hadhi ya kuchezewa mpira. Kwa hiyo kuna timu zinaweza kutoka nje na zikaweza kuja kucheza.
Michezo inaweza kuwa silaha ya amani, ikichangia kuunda vijana wenye maadili mema, mshikamano thabiti na jamii yenye utulivu, ambapo mwenyekiti wa mashindano hayo Hamisi Hamadi Hamisi amesisitiza umuhimu wa michezo kama daraja la kuunganisha vijana na kudumisha amani.
Hapo mbele yetu tunaelekewa na jambo muhimu ya nchi yetu. Kwa hivyo hasa lengo ni vijana. Kwa hivyo tunahamishana amani. Hakuna kitu kizuri duniani kama amani. Sisi wengine hatuwezi kutembea, lakini tunaisikia amani ikitoweka, ina maana tayari hapana pa kukimbilia, na sisi hatuna pa kukimbilia. Kwa hivyo tunahamasishana jambo hili la amani, tumuombe Mwenyezi Mungu jalie tuendelee kulipata hivi hivi.
Na pia kutoka na timu ni combine, kwa hiyo tulikuwa tuna wachezaji ambao tumekusanya kutoka katika vilabu mbalimbali. Kwa hiyo hatuna combination ile ya pamoja na hatukupata kufanya mazoezi, lakini naamini katika mchezo unaofuata Jumanne ama nusu finali,
sababu mpira huu bana, popote mtu anashinda na mpira haumnyimi mtu haki yake. Kwa hiyo nilichopata leo ni haki yangu, na siku nyingine labda nikienda kuna kwa mchezo wako basi nikapata haki yangu nyingine pia vile vile.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Asante Masanja Mabula kutoka huko visiwani Pemba. Na kwingineko, mashindano ya michezo ya siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere yamezinduliwa huko mjini Tabora, ambapo kwa upande wa soka timu 8 ndizo zimethibitisha kushiriki, huku serikali ikipongeza hatua ya kuanzishwa kwa mashindano hayo yanayoratibiwa na kituo cha michezo cha Cheyo Sport Academy cha mjini Tabora. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Upendo Salu inafafanua zaidi.
Kuanzishwa kwa mashindano hayo katika kumbukizi ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere, mkurugenzi wa kituo cha Cheo Sports Academy anasema mashindano yamebeba historia inayotakiwa kuendelea kuishi kwenye mioyo ya wachezaji.
Kila mwaka ifikapo kumbukumbu ya baba wa taifa, mashindano haya yatakuwepo.
Akizindua mashindano hayo yenye lengo la kuibua vipaji kwa wachezaji chipukizi ambayo yatafikia tamati Oktoba 14, siku ya kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Nyerere, mkuu wa wilaya Tabora Upendo Wela amepongeza hatua hiyo, huku akieleza serikali inathamini mchango mkubwa wa wadau katika kuendeleza soka nchini.
Lakini michezo ni urafiki, kwa hiyo na wale wachezeshaji wakachezeshe kwa haki ili kila mtu akaweze kuvuna kile ambacho amekipanda, kusiwepo na manunguniko. Vinginevyo itaonekana kwamba hichi kinachoandaliwa hapa kitaonekana kama kuna umuhimu, maana tunaona kuna watu tayari wameshaandaliwa. Kwa hiyo tukachezeshe kwa haki ili mshindi akapatikane kwa haki.
Kwa sababu mashindano yanaanzia kwenye hatua ya robo finali, tunakwenda nusu, tunakwenda finali, na baadaye tunafikiria tuwe na mashindano ambayo yatakuwa ni kama ligi. Kwenye hizi timu shiriki tutaona mchezaji ambaye ana uwezo na ana qualify kwa maana ya kukizi vile vigezo vya miaka 20 kushuka chini, tutaweza kumchukua, kwa sababu wajibu wetu sisi ni kutambua, kuvumbua, kuendeleza vipaji.
Kila namna unavyochezwa. Kuna makosa madogo madogo ambayo sisi walimu tumeshakaa na tunaendelea kuyang'amua. Kwa hiyo kila engo Tutaendelea kusimama nao.
Jifunza mambo mengi, tumekutana na timu ambayo ni nzuri yenye uelewa, na nadhani sisi tutajifunza mambo mengi kupitia kwao.
Kuweza kuandaa mashindano haya, maana ni jambo kubwa na ni jambo la kuwafariji na ni jambo la kudumisha soka katika mkoa wa Tabora.
Kutoka Tabora ni mwanamichezo wako Pendo Salu, Channel 10.
Na kampuni ya Engineer of Euro inayojishughulisha na utengenezaji wa madirisha na milango aina ya aluminium imetangaza ratiba ya kuanza kwa mashindano ya ligi ya Disam Cup itakayoanza kutimua vumbi Oktoba 20 mwaka huu katika viwanja vya shule ya msingi Ukombozi Manispaa ya Singida. Tupate taarifa zaidi.
Mratibu wa mashindano hayo Jonas Daniel amesema kwamba kombe hilo lililoanza kushindaniwa kwa awamu ya kwanza mwaka 2024 linaingia awamu ya pili mwaka huu, ambapo chama cha mpira wa miguu wilaya Singida Sidifa kitakuwa ndio msimamizi mkuu wa mashindano hayo, na kisha akatangaza tarehe ya kwanza kwa mashindano hayo.
Na niseme tu kama ambavyo tumeshirikiana na vilabu katika mazungumzo yetu, tunatazamia maandalizi yafanyike kwa haraka, huenda kuanzia tarehe 20 kiwanja cha pale Ukombozi na viwanja vingine vikaanza kutimua vumbi kwa ajili ya ligi hii ambayo inaenda kuanza.
Akitangaza zawadi za washindi, Jonas ambaye pia ni katibu wa Sidifa wilaya ya Singida akaziweka wazi.
Mshindi wa kwanza atapata milioni 2 na mshindi wa pili atapata milioni 1 na mshindi wa tatu atapata 500,000. Sio hivyo tu, hata goalkeeper bora atapata zawadi ya gloves na mfungaji bora atapata zawadi ya kiatu, na huenda kukawa na zawadi nyingine mbalimbali kulingana na mdhamini atakavyopendezwa wakati ligi.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa timu wakanena.
Basi wale wapenzi na wadau wa soka waliko ndani ya mkoa wa Singida, wafanya biashara, wenye makampuni wajitokeze kwa wingi kuangalia katika ligi hii ya Disam Cup. Inawezekana wakapata vijana wawili watatu ambao wanaweza wakatusaidia kwenye timu mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania, lakini pia kuhakikisha timu yetu ya taifa inapata vijana ambao wanaanza katika ngazi za chini.
Mashindano haya sisi yanatupa taswira nzuri kwa sababu tunajiandaa na mashindano mengi. Tunajiandaa na mashindano ya East Africa mwezi wa 12 Arusha. Tunajiandaa na tuna mechi za kirafiki Dar es Salaam, tuna mwaliko wa kucheza na Azam under 17. Sisi tulituma mwaliko, tunasubiri kidogo tuende tupate ile ruhusa ya kwenda.
Mashabiki tuwaahidi mazuri, ila sema ndo wajitokeze. Ni viwanja kama hivyo vya michezo.
Ripoti kutoka mkoani Singida ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na asante ripoti hiyo kutoka kwa mwanamichezo mtaalamu. Na maafisa korosho kwenye baadhi ya kata zilizopo wilayani Handeni mkoani Tanga wametumia mchezo wa mpira wa miguu kuhamasisha wananchi kujikita kwenye kilimo cha zao la korosho kama zao kuu la biashara ambalo litawasaidia wananchi hao katika kujikwamua kiuchumi. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anaripoti.
Ni katika fainali ya ligi ya Korosho Cup iliyokutanisha timu za Kwedibangala pamoja na Kwa Mgodi FC, ambapo wakizungumza wakati wa fainali hiyo iliyohudhuriwa na zaidi ya wananchi 900 wa kata ya Kiva ambao wamepewa elimu juu ya kilimo cha zao la korosho, baadhi ya maafisa korosho wakiwemo Bwana Cassian Mdee ambaye ndiye mwandaaji wa mashindano hayo wamesema
uhamasishaji wa zao la korosho sio tu kupitia mikutano ya hadhara, lakini pia hata swala pia la michezo, wakulima wanahamasika kwa sababu hapa tunaona watu ni wengi wamehamasika, na pia kupitia michezo hii kila mtu atakuwa balozi kwa mwenzake.
Watu wanahitaji ili zao la korosho, wanahitaji mbegu au miche kwa ajili ya kupanda katika mashamba yao, na isitoshe wakulima hao wameanza kuandaa mashamba yao, wale moja moja nimeanza kuwapitia katika mashamba yao na kuona wameandaa kulima na matrekta, mashimo yamechimbwa.
Wakielezea namna walivyojipanga katika kuongeza uzalishaji wa zao hilo hasa baada ya hamasa hiyo ya michezo, mratibu wa korosho katika halmashauri ya wilaya Handeni Bwana Yusufu Hussein pamoja na baadhi ya wananchi wamesema.
Kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania tunaendelea kutoa elimu kuhamasisha zao la korosho kama zao kuu la biashara kwa hii Tanzania yetu. Kwa hiyo kama halmashauri tumejipanga vya kutosha kugawa miche kwa vijana.
Tunashukuru serikali kwa kutuletea maafisa korosho kwenye kata zetu. Kama unavyoona kuna mashindano hapa, lakini yameandaliwa mahususi kwa ajili ya kuhamasisha kilimo cha korosho.
Tumejiandaa vizuri ukizingatia sasa hivi huu ni msimu wa vuli. Tunaendelea kuandaa mashamba yetu kwa ajili ya kwenda kuwekeza mbegu za korosho.
Nikiripoti michezo kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Mtanzania Jackson Ng'anyi kutoka The Sniper Pool Club amemfunga Melzedeki Amadeus wa Skylight Pool Club kwa fremu 11-8, hivyo kutoa ubingwa wa mchezo mmoja shindano la kimataifa mchana kulingana na Mchana Pool ambayo yameandaliwa ya Kilimani jijini Nairobi nchini Kenya. Na akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mashindano hayo, amesema kuwa yalikuwa na ushindani wa hali ya juu, hivyo ni daraja la kuelekea mashindano mengine ya kimataifa.
Nilimwomba sana Mwenyezi Mungu kutokana na hii game nilikuwa naitaka sana kushinda. Wapinzani wangu ambao nimekutana nao, kuna wachezaji kama Mbele Steven, kuna Yegon, wamenipa competition kwa kweli katika game zao ambao nimekutana nao. Hali ya ushindani ilikuwa ni ngumu kwa kweli, siwezi kusema mashindano yalikuwa mepesi, mashindano yalikuwa ni magumu, lakini nimetoka kuwa bingwa. Ina maana ubingwa wangu nitaendeleza ubingwa wangu kumiliki hivi hivi. Yaani siku yote nikija Kenya mimi ndio nitakuwa bingwa mtetezi. Kwa hiyo nawaahidi nitaendelea kufanya vizuri.
Napongeza Mchana kwa kuandaa mashindano kama haya. Hatukutarajia tutapata upinzani mkali from Tanzania. Tulikuwa nafikiria watakuja tu tuwapige warudi nyumbani kwao bila ushindi, lakini wamekuja, wamejituma, wametupiga kwetu.
Na hongera kwako Jackson kwa kuendelea kufanya vizuri na kuiwasilisha vyema na kuitangaza nchi ya Tanzania. Na taarifa hiyo mtazamaji inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Klabu ya Napoli imewasilisha rasmi maombi kwenda kwa Manchester United kwa ajili ya kumsajili kwa mkopo kiungo wa Manchester United na timu ya taifa ya England Kobbie Mainoo katika dirisha la usajili la Januari. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 20 hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Manchester United, hali iliyosababisha afikirie kuondoka. Awali alijaribu kuondoka katika dirisha lililopita la majira ya kiangazi, lakini ilishindikana baada ya Manchester United kugoma kumuuza. Hata hivyo, licha ya kumbakisha Mainoo, bado haonekani kuwa na nafasi katika kikosi hicho chini ya Ruben Amorim, ambaye amekuwa akieleza kwamba kiungo huyu anatakiwa kubadilika na kufuata anachomwambia ili amchezeshe. Mkataba wa kinda huyu unamalizika 2027 na mabosi wa United wameendelea kushikilia msimamo wa kuhitaji ada inayofikia pauni milioni 40 ambayo inaonekana kuwa kubwa kwa timu nyingi. Mimi ni Yakini Mwakatobe, Channel 10 Plus, michezo kimataifa.
Asante Yakini Mwakatobe kwa kutuangazia habari za michezo kimataifa. Na sasa mtazamaji, tukaangaze kwa upande wa habari za burudani, ambapo katika mashindano ya Miss Grand International 2025 yanayoendelea kufanyika mjini Bangkok huko Thailand, Miss Grand Tanzania anaendelea kuitangaza vyema na kuiwasilisha vyema Tanzania katika mashindano hayo. Zaidi na mwanamichezo wetu
Beatrice Akio ameendelea kung'ara kimataifa baada ya Tanzania kushika nafasi ya pili katika kipengele cha Miss Popular Vote kinachoendelea kwenye mashindano ya Miss Grand International mwaka huu 2025 yanayofanyika Bangkok nchini Thailand. Aidha, ameiweka Tanzania katika 20 bora katika kipengele cha The Country's Power of the Year raundi ya kwanza. Kipengele hicho kilihusisha upigaji kura kwa siku mbili, Oktoba 8 na 9, kupitia kurasa rasmi za Miss Grand International kwenye Facebook na Instagram, ambapo mataifa 20 yenye nguvu kubwa ya mashabiki yamefanikiwa kuingia hatua inayofuata. Tanzania kupitia Beatrice imeungana na mataifa makubwa ya urembo kama Ufilipino, Thailand, Mexico, Peru, Brazil, Colombia, Venezuela, Indonesia, Malaysia, Vietnam na mengine. Kupitia mafanikio haya, Beatrice anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa, huku kipindi cha raundi ya pili cha upigaji kura kinatarajiwa kutangazwa hivi karibuni, na mashabiki wanahamasishwa kuendelea kumpigia kura Beatrice hadi fainali zitakapofanyika Oktoba 18 mwaka huu 2025 jijini Bangkok. Kura bado zinaendelea na mrembo atakayeongoza hadi mwisho ataingia moja kwa moja kwenye top 10 ya mashindano hayo.
Filipina Ndwata, Channel 10 Plus.
Haya, namna hiyo ndivyo ambavyo tunahitimishiwa habari hiyo ya burudani. Hongera kwako Beatrice, na namna hiyo tunaona ambavyo Tanzania inaendelea kutangazika, inaendelea kujulikana katika mambo mbalimbali. Esther Mtebe inahitimisha hivyo habari za michezo na burudani. Namleta hapa mwenzangu kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima.